Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni Desemba 7 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa nikukaribisha kunako udondozi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: serikali yapangua hoja mabehewa SGR, habari katika ukurasa wa pili. Ofa ya Samia yapaisha mapato ardhi, habari katika ukurasa wa pili. Chato yapata madume 50 kuboresha ufugaji, habari katika ukurasa wa 4. Hoja 8 za muungano zapatiwa ufumbuzi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika DC matatani akidaiwa kumpiga msichana, habari katika ukurasa wa 3. Wapinzani wamsifu rais fedha za sherehe, habari katika ukurasa wa pili. Wahamiaji haramu 18,289 wadakwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano leo limeandika Letshego yaipatia Muhimbili vifaa tiba, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha inapanda, ni mshike mshike wa makada 374 wakiwemo vigogo wa CCM na mawaziri walioteuliwa kuwania nafasi 30 za ujumbe wa NEC, huku wasiwasi ukitanda miongoni mwa wajumbe wa secretariat juu ya nani atatemwa kuendelea kubaki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni DC Simalenga adaiwa kumjeruhi msichana, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi 39 yasajiliwa kukuza uchumi Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Bomba lapata kazi mpya, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika hukumu sakata la Profesa Assad yaibua mjadala mpya wa kikatiba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Samia mgombea pekee wenyekiti CCM, Kinana naye kutetea nafasi yake. Rais Dr. Mwinyi sasa ruksa kurithi mikoba ya Dr. Shein, wote kupigwa kura mkutano mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. NEC yarejesha wagombea upinzani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ulinzi wa bomba la Tazama kuimarishwa, habari katika ukurasa wa 4. Waziri ACT wa mvaa DC madai ya kipigo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika LHRC yaja kivingine vita ukatili kijinsia, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vikumbo vigogo CCM wachuana kuwania UNEC, wamo mawaziri wakubwa ndani ya chama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanasheria wasema Assad anastahili kulipwa hadi 2026, habari katika ukurasa wa 3. DC kikangoni madai kumpiga makofi msichana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uhamiaji wa mnasa mtuhumiwa uhalifu wa kimataifa, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika waziri ataka kuungwa mkono kukabili ukatili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Zumaridi na wenzake 80 waachiwa huru, habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili yasaidiwa vifaa tiba milioni 50, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Yanga na Mungo atachimbika, habari katika ukurasa za ndani za gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mtikisiko CCM, Samia Kinana kuongoza mageuzi, Dr. Mwinyi kumpokea Dr. Shein Zanzibar, wagombea 342 watajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mambo mazito yaibuka Zanzibar, waathirika wa uchaguzi wadai fidia, ni wanaodai kutekwa na kuteswa. Habari katika ukurasa wa 4. DC Sumalenga adaiwa kujeruhi polisi ya mchunguza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili limeandika Uviko 19 uko pale pale, maambukizi mapya 446. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kumekucha CCM, NEC yampitisha Rais Samia kuwa mgombea wenyekiti huku Kinana Dr. Mwinyi wakiwania umakamu Tanzania bara Zanzibar. Rais Dr. Samia aweka rekodi kukiongoza chama kuruhusu mamia ya wanachama kugombea ujumbe wa halmashauri kuu taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. DC Simalenga matatani tuhuma kumjeruhi binti. Gazeti hili likiandika mkuu wa wilaya ya Songwe mkoani Songwe Simon Simalenga anatuhumiwa kumpiga na kumjeruhi Flolenda Mjenda mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Mbagara wilayani humo. Kufuatia tukio hilo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima amesikitishwa na kitendo hicho, huku akisema ametuma maofisa maendeleo wa jamii kufuatilia tukio hilo. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hoja 4 kati ya 8 za muungano zaondolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kizimbani tuhuma kumuua mwanawe wa miezi 4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Orodha ya majina walioteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe NEC inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika EWURA yazidi kushusha bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Manyerere Makotia wajitosa uneki CCM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia mgombea pekee wenyekiti CCM taifa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika anaibisha tumekaa pale, Yanga yakomaa, Namungo yaongeza kocha msomi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga, mchezo utaopigwa hii leo saa 1 kamili usiku uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama ampeleka Saido kwa Sako, kocha msifia usajili wa Nokia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Geita vs Simba, mchezo utapigwa Desemba 18 saa 10 kamili jioni. Gazeti hili limeandika Fei Toto labda naota, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Messi ataja bingwa Qatar, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Azam wana jambo lao, habari katika ukurasa wa 7. Manula amzidi Kete Diara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ken Brazil noma, Lipuli wanasajili, hadithi ya kichaa cha mapenzi, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumatano ni Singida Big Stars vs Coastal Union, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Liti. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la dunia nchini Qatar Ijumaa Desemba 9 ni Croatia vs Brazil saa 12 kamili, Uholanzi vs Argentina saa 4 kamili usiku. Jumamosi Desemba 10 ni England vs Ufaransa, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa sasa.